Nichukue nafasi hii kwa niaba ya ofisi ya Nyanza Gold Belt Field kuwakaribisha wageni katika ofisi zetu za makao makuu ya jimbo hili, mahali ambapo Mungu ametuwezesha kufika hapa tulipofika. Bado mambo yanaendelea kuwekwa sawa.
Tulivyookolewa, tuokoe kwa maombi na imani, tutumike kwa bidii.
Rafiki yetu mwinjilisti Waziri Barnabas, Mungu ameweka mzigo mkubwa ndani ya moyo wake wa kuongoza kundi la wainjilisti wabeba nuru ya Yesu, na tunashukuru Mungu kwamba liko hai wakati wote. Tunashukuru kwa kazi nzuri sana ambayo mmeendelea kufanya. Tunashuhudia kwamba moto haujawahi kuzima, haujawahi kupungua. Kila tunapokutana na The Light Bearers mko hai, na tunafurahi kuona nyuso ngeni, ikiwa na maana kwamba mnaendelea kukua. Hata huyu dada niliona anaimbia Dodoma, sasa yupo The Light Bearers na wengine. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Tumetoka mbali, lakini ni sehemu ya NGBF.
Ndio.
Ambao hawajui basi ni salama kujua kwamba huyu ni sehemu ya NGBF.
Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 11. Nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiria kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Ni wapi hiyo Elder? Shinyanga. Fungu hili tulitembea nalo sana pale kambi la Shinyanga. Yaani kwamba hapa tulipo lazima tu aim kufanya mambo ya kiutu uzima, maana mambo ya kitoto sasa tumeshayaacha. Field hii sio ya muda mrefu, lakini toka tumeingia hapa tumeona jengo la mfano, na tuwape amina kubwa kwa uongozi wa Elder Sando kuweza kutengeneza kitu kama hiki. Pastor Sando, The Light Bearers, kama ulivyosema, tulianza 2012. Imekuwa ni safari ya uinjilisti ambayo imepitia mambo mengi, lakini na sisi tumeacha ya kitoto, tunajaribu kufanya ya kiutu uzima sasa hivi. Lakini wito mkubwa ambao tumekuwa tukiufanya ni efforts. Ningeweza kukupa ripoti ya effort ambazo tumefanya na nika challenge kwaya za Tanzania ambao wanaweza kumatch effort ambazo tumefanya. Tumefanya effort nyingi sana. Regardless ya picha ambayo tunaweza kuwa painted, lakini sisi tumejikita zaidi katika utume wa namna hiyo. The last one, last mkuu wangu pale Maswa. Watu 153 wakampokea Kristo. November last year, Dodoma Chididimo ni ndani, mahali ambapo hii timu inakula na kulala. Labda ingewabadilisha watu, wakaacha kutuweka wanavyotuweka, wakatuweka chini kabisa. Hatutamaliza ile ahadi yetu ya milioni 5, lakini tumekuja na milioni 2 na zingine zitakuja. Na bila kupoteza muda tu sasa, labda kama sio mhazini wako au wewe mwenyewe.